Macho ndio hayaoni.
Ndio baba.
Nina process, nilikuwa na process ya maandalizi, singekuwa hili swala, nilikuwa na process ya kwamba nikauze hata kidogo, wakaniuzia hata kidogo nyumbani kule ili niweze kwenda nani hospitali niende nikafanye check up kule wanaweze kunisafisha. Na hata mwezi 11 nilikuwa pale Dodoma hospitali ya Ivuma kule.
Ndio.
Walienda wakanipima, walivyonipima kule basi wakaambia kuna pressure.
Wakasema ni nini?
Chukua dawa kazitumie. Ukishatumia hizi dawa uje baada ya miezi miwili.
Kwa hiyo baada ya miezi miwili nataka kurudi.
Hivi huu mwezi ndio wa mwisho namalizia dawa. Nikishamalizia hapa nitafute ingalau pesa ili niweze kwenda, ninatakiwa niwe na 600,000.
Shilingi ngapi? Nakupa sasa hivi.
Nashukuru Baba, ninashukuru.
Wewe.
Ninakushukuru mheshimiwa, nakushukuru Mheshimiwa Makonda.
Tumshukuru Mungu wetu,
Asante Baba,
Mungu ni
mama simama basi.
asante Baba,
asante Baba.
Tumshukuru na rais wetu Samia.
nakushukuru Mungu
Nashukuru sana.
Na singekuwa Mungu wala Samia nisingepata nafasi ya mimi kufika hapa, sawa?
uliyemleta huyu Asante Baba Samia, asante Baba,
Nashukuru sana.
Tunaomba tukabidhi na hati yako.
ninashukuru, ninakushukuru, asante, asante,
Nashukuru sana. Nashukuru Baba.
Baba, hati yako hii hapa, nimekuja na kamishina wa ardhi.
Nashukuru sana.
Mateso uliokuwa unayapata, umekata rufaa kwa Chama cha Mapinduzi.
Nashukuru.
Chama kimesimamia, umepata hati yako.
Nashukuru sana.
Jamani, mnaiona hiyo?
asante jamani, asanteni, nashukuru.
Mungu awabariki.
Mungu awabariki,
Mungu awatangulie hata
Kwa hati yako baba
Mungu awatangulie
safari hizi.
hii hapa.
jamani,
Nashukuru sana.
Tena na kamishina mwenyewe amefika kwenye eneo lako.
nashukuru jamani,
Nashukuru sana.
Mwenyekiti wetu wa mkoa yuko hapa.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo kila kiongozi amefika pamoja na mbunge wako.
Nashukuru sana.
Na sisi tunakuombea heri na baraka, na tutakupa milioni 1 upate ya matibabu na nauli ili urudi unaona.
asante Baba,
Alafu kwa pamoja tumtukuze Mungu wetu, sawa?
Nashukuru Baba. Nashukuru Mungu.
Hii ndio kazi niliyotumwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, kuwa sauti ya watu kama nyinyi, kupigania haki zenu ili muishi kwa amani kwenye taifa lenu.
Mungu Bwana ahimidiwe. Bwana nawashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Ndicho rais wetu na mwenyekiti wetu Daktari Samia anataka.
Asante. Nashukuru sana.
Mungu awabariki sana.
Asante. Na nilikuwa na balozi wangu hapa.
asante Baba, asante Baba,
Balozi, asimama
Balozi wangu.
asante,
mamangu.
Nilikuwa na balozi wangu tulikuwa
nashukuru, nashukuru
Balozi yuko wapi?
Mzee Mwazembe.
jamani, nashukuru,
Mzee Mwazembe.
Si tumuombee mama yetu Samia.
Mzee Mwazembe.
Mzee, shikamo.
Huyu hapa ndio balozi wangu wa Chama cha Mapinduzi.
Naendeleaje baba? Balozi upo? Umeshika hatamu? Mungu mwema. Tumemletea mzee mwenzako hati yake. Jana alikuja kwenye mkutano wetu wa hadhara, akapaza sauti ya kilio chake kwamba eneo lake amehangaika miaka nenda rudi hapati hati na linatakiwa kugawiwa kwa mtu mwingine, anataka eneo lake. Basi tukaagiza wenye mamlaka waweze kuhakikisha wanampa haki yake. Na leo tukasema tusiagize tuondoke, alafu yasitendeke yale tufanye nini? Sisi tunataka kile tunachokisema kinatokea. Hiki chama sio chama cha kusema uongo na kulagai watu kwenye mikutano ya hadhara ili watu waamini kama mnasema kitu cha nini. Tunataka chama hiki kama mlivyokiasisi nyinyi kitetee wanyonge, kiwapigania wakulima, kiwapigania wafanyakazi, basi tusimame imara kuhakikisha mnapata haki zenu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumekuja kumkabidhi hati yake na ameniambia ana shida ya macho, alienda
Nashukuru sana. Nilienda Dodoma Ivuma pale hospitali ya Mission.
Ivuma kule Dodoma, wakamwambia baada ya miezi miwili arudi. Sasa alikuwa anataka kuuza kipande cha ardhi, nikamwambia hapana, Daktari Samia amenipa nguvu ya kukuwezesha. Kwa hiyo nitakuachia milioni 1, usiuze kitu, uende kwenye matibabu na upone.
Nashukuru. Asante sana.
Umshukuru Mungu wako na chama chako na mwenyekiti wetu wa chama.
Nashukuru sana. Asante sana. Namshukuru mama yetu Samia.
Ndio.
Natoa shukrani zangu nyingi ambazo kwa kazi anayoifanya. Mungu ambariki na aendelee kutujali sisi hata watu wanyonge tulioko huku chini. Maana anaangalia na hata wale walioshindikana ambao hawana uwezo anajaribu kuwainua na kuweza kuwapa uwezo wa kusema kwamba ingalau watambue kwamba yeye yupo.
Ndio.
Mimi nashukuru sana. Mungu amtangulie, Mungu ambariki, aendelee na kazi yake njema. Sina mengi ya kuongea.
Ndio, ndio.
Napenda kumshukuru.
Amina. Haya. Na hela yako ya matibabu ya macho hii hapa baba.
Asante. Nashukuru.
asante.
Nashukuru sana. Nashukuru wote hata kama sioni.
Simama, simama.
Ninawashukuru wote mliopo, mlioongozana na Mheshimiwa Makonda.
Na wote, yani siwezi kusema kwa sababu nilipo hapa siwezi kuona kitu chochote. Ninashukuru sana, Mungu awabariki, Mungu awatangulie, na pale alipotoa Samia, Mungu akamuongezee kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Nashukuru sana.
Amina. Ubaki na amani ya Bwana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Amina. Mamangu, tudumu katika Bwana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Balozi, kazi yako.
Asante sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.